Hey! Unaweza enda namna hii tu. Kidogo bila jasho. Utukufu upewe Bwana na heshima ni zako, wastahili wewe tu Bwana, umezungukwa na sifa. Utukufu Kuna uzima. Johnny, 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 kwake Yesu kuna uzima. Wewe baba, wewe mama, hey. Njoo, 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 kwake Yesu kuna uzima. Wewe kaka, wewe dada, hey. Njoo, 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 kwake Yesu kuna uzima. Wewe mama, wewe dada, hey. Kuna uzima. Kwake Yesu kuna uzima. Yesu kuna uzima. Kwake Yesu kuna uzima. Kwake Yesu kuna uzima. Kuna nini kwa Yesu? Kuna nini kwa Baba? Kuna nini kwa Yesu? Uzima. Kwake Yesu kuna uzima. Usiteseke bure kwa Yesu. Kuna uzima. Kwa Yesu. Kuna uzima. Kwake Yesu kuna uzima. Kuna nini? Kuna uzima. Kuna nini? Kuna uzima. Kuna nini? Kuna uzima. Kwake Yesu kuna uzima. Kuna nini? Kuna uzima. Kuna nini? Kuna uzima. Kuna nini? Kwa Yesu amani. Yesu kuna uzima. Kwa Yesu kuna amani. Kwa Yesu kuna amani. Kwa Yesu kuna amani. Kwake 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 Yesu kuna amani. 1, 2, 1, 2, 3, go. Ruwe, ruwe, ruwe. Ruwe, ruwe, ruwe. Ruwe, ruwe, ruwe. Ruwe, Yesu, ruwe. Ruwe, ruwe, ruwe. Ruwe, Yesu, ruwe. Ruwe, ruwe, ruwe. Ruwe, Yesu, ruwe. Lift Jesus high. Lift Jesus high. Lift Jesus high. Lift Jesus higher. Higher, higher, higher. Higher, higher, higher. Higher, higher, higher. One, two, three, go. Pa, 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 pa. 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 Ongeza shangwe kwa Yesu.
Ngoma, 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 ngoma. Ngoma, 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 ngoma. Ngoma yetu ya kumwimbia Bwana. Ngoma yetu ya kumchezea Yahweh. Ah, kele, kele. Kele, kele. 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 Sambe wa moyo, sambe wa moyo, sambe wa moyo. Sambe wa moyo, sambe wa moyo, sambe wa moyo. Sambe wa moyo, sambe wa moyo, sambe wa moyo.
Leo shuka wewe Bwana, uwaponye sasa.
Waponye
Bwana, uwaponye watu wako,
waguse,
utuguse watu wako, utuguse.
tuguse
Kusanyiko hili Bwana la kusikia wewe, utamke neno Bwana la kutuponya. Kuna janga la tikisa ulimwengu, akili zetu Bwana zimetoka. Kundi hili lote Bwana la watu wanataka washuhudie, ponye sasa. E Baba, ponya wagonjwa. E Baba wa mbingu na nchi uliye hai, shuka katika mkutano huu uwahudumie watu wako.
Nina haja na wewe Bwana, nina haja na wewe, shuka,
Shuka mahali hapa, uwaponye.
waponye
Shuka Bwana, uguse watu wako.
waguse,
Haleluya, haleluya. Watu walisikia siku moja kwamba wewe unaponya, hata magonjwa sugu unaponya. Tunaomba shuka sasa, uponye tena bila gharama, uliwaponya watu. Kumbe kwako Bwana Yesu atukue.
Nina haja na
E Baba wa mbingu na nchi uliye hai, shuka katika mkutano huu uwahudumie watu wako.
nina Nina haja na wewe Bwana.
Sasa bonus inakujia moja kwa moja, sikia.
We. Sawa.
Kupona twapona, uzima twapata, baraka zipo, amani tele, hakika ndani ya Yesu, uzima tele, ndani ya Yesu, baraka tele, kimbilia kwa Yesu, kuna uzima tele.
Mchungaji wangu, tena kimbilio langu, tena mtetezi wangu, hakika hajaniacha. He, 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 he. Na mchungaji mkuu atakapozilisha, mtaipokea jina isiyokauka, kwani uwezo wa Bwana ona yeye ndiye aliyeweka misingi ya dunia. Moyo kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi ni kama simba angurumaye, akitafuta mtu ameze. Nyinyi nyote jifungeni, jifungeni mbele za Mungu, mbele za Mungu, kwa sababu Mungu wetu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema yake.
Asi. Aya. Wewe ambaye umekaa unaweza ukaungana kucheza nao pamoja. Twende. Aha. Wewe. Yes. Aha.
Kula pembe.
Amen. Haleluya. Haleluya tena. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nikuombe na nikushukuru kwa utulivu wako mkubwa. Sasa tupate kusimama. Kila aliyekaa naomba usimame. Lakini pia wakati huo, wakati tunaelekea kwenye neno la Mungu, niombe watoto wadogo, tuna walimu wazuri wako hapa, niwaombe tusogee mahali hapa. Watoto wadogo, yupo mwalimu mzuri, naomba tusogee mahali hapa kwa ajili ya kufundishwa. Umekaa na mtoto, mwachilie asogee huko, atafundishwa, hatapotea, atakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Fungua tu moyo wako wakati tunaenda kuyasikia maneno ya Mungu. Fungua moyo wako. Hata na wewe ambaye umekaa mbali huko, nikuombe usogee karibu. Nikuombe usogee karibu. Tuwe tayari kwa ajili ya kuyasikia maneno haya. Tunachokitambua ni kimoja, kwamba Mungu hataacha neno lake lipite, atatenda. Basi wakati huu nitamleta mwenyekiti, ataomba kwa ajili ya mhudumu.
Mungu mtakatifu, Mungu mwaminifu, Mungu wa uweza na mamlaka, Yesu Kristo, ulijua siku ya leo na kuitambua vizuri kabla tujajua na kuitambua. Naomba neema kuzidi, naomba neema kuzidi, naomba neema kuzidi ya mtumishi wako anaenda kusimama mahali hapa. Neema kuzidi juu yake, mtakatifu wa takatifu, neema kutufikisha kule ambapo Mungu umekusudia siku ya leo, tukapate kufika na kugeuka mioyo yetu na kuziacha njia zetu mbaya na kuyaacha matendo yetu maovu, mfalme amani. Naomba neema kuzidi juu yake katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Roho ya mafunuo, roho ya mafunuo ikajae ndani yake, roho ya mafunuo ikajae ndani yake, roho ya mafunuo ikajae ndani yake, katika jina la Yesu Kristo. Maneno yake yote yanakwenda kutoa mahali hapa, hayo ni moto tena ni roho ambayo inaweza kugeuza maisha mmoja mmoja mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo. Ee Mfalme wa wafalme, Mungu wa uweza na mamlaka, kila uzito wa moyo ninaufukuza katika jina la Yesu, kila uzito kwenye masikio naufukuza katika jina la Yesu, kila giza kwenye macho nitafukuza katika ambao unasikia sauti jioni ya leo, wakapate kuelewa, wakapate kupokea kila ambacho Mungu ameachia siku ya leo, maana kila neno nyuma yake lina neema, maana kila neno nyuma yake lina nguvu, maana kila neno nyuma yake lina uponyaji, lina uzima ndani yake, katika jina la Yesu Kristo. Neema ya kuzidi mahali hapa, uwepo wako na nguvu zako mahali hapa, Roho yako Mtakatifu akachukua nafasi yote mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu wa uweza, ni Mungu wa mamlaka. Baba, ninakutukuza, Baba, ninakuinua, Baba, nakurudisha shangwe na shukrani katika jina la Yesu Kristo. Hakuna mwingine zaidi yako, hakuna mwenye nguvu zaidi yako, hakuna mwenye uweza zaidi yako, hakuna anayetosha zaidi yako, hakuna mwenye nguvu zaidi yako. Chukua nafasi yote mahali hapa, Roho Mtakatifu, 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 chukua nafasi yote mahali hapa, chukua nafasi yote mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo.
Wewe Bwana, nani kama wewe Bwana Mungu wetu. Makutano, nyanyua mikono yako juu, alafu sio wakati wa kumshangaa mwenzako. Kila mmoja afunike macho yake, tunaenda mbele za Bwana.
Nimeambatana na hawa makomando kutoka chuo cha MUST. Bwana Yesu asifiwe. Zaidi tunawashukuru watumishi wa Mungu wenyeji kwa kutupokea na kutuamini kwa nafasi hii. Lakini pia tunawashukuru watu wa Mtwivila kwa kuwepo mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu naomba mara ya mwisho nataka tukamshangilie Bwana Yesu kwa namna ya kumwambia kwamba ni kweli hakuna kama wewe. Kuna mtu yuko tayari kumshangilia Bwana Yesu? Haleluya! Bwana tunakushukuru. Bwana tunasema asante. Ni wewe Bwana uliyetusaidia. Ni wewe Bwana Yesu uliyetuokoa. Ni kweli kabisa hakuna kama wewe, kwa sababu usingekuwepo sisi tusingekuwepo. Sisi tunakushukuru Bwana Yesu. Haleluya! Leo tumeleta Yesu, anatoaga uwezo, anatoaga uwezo wa kuyaweza yale uliyoyashindwa. Kama kuna jambo limekushinda na unatamani kuliacha, dawa ni moja tu, kumpokea Bwana Yesu. Afanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Shida unatakaga maombi afu hujui dawa ni Yesu. Chama maombi ndio Yesu, Yesu ndio huyo huyo maombi. Ndio nikwambie sasa. Shida kuna mambo yamekushinda kwa sababu hujapata uwezo wa kufanyika mtoto wa Mungu. Tunaye Yesu leo anayetoaga uwezo ni kumpokea tu. Mpokee leo atakupa uwezo. Kama una shida ya kuokoka kwa sababu una shida gani? Mpokee Yesu atakupa uwezo wa kufanyika mtoto wa Mungu. Rahisi tu. Ni wewe tu ndio unakomplikatisha mambo, ni wewe tu. Lakini nakuhakikishia yaani dawa ni hatari. Hii dawa inamaliza kila kitu yenyewe. Yaani kazi yako ni kuamini tu, kusema Bwana nakukubali, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ni wewe tu. Maana kusamea na kusamehe. Ulikuwa ni wewe ni nani? Jambazi jambazi, usijali. Ukimpokea Yesu, huo ujambazi anachomoa. Ndio miaka michache tunasikia ndio mfanyabiashara mkubwa aliyejaa Mungu. Ukimpokea Yesu anakupa uwezo wa kufanyika mtoto wa Mungu. Unachelewa. Unachelewa. Kwa gari anasema mwanangu ila hapa. Na ndio maana unaona sijataja gari hapa wala nyumba. Kwa sababu kwa Yesu hivyo ni marupurupu. Hayo sio ya kusema kwa sababu ni vitu vidogo sana kwa Yesu. Kitu kikubwa ni kupona dhambi. Kwa usizani sijui kwamba Yesu anafanya, ndo mambo yake hayo. Ndo ya kwake hayo. Ya mautajiri ndo ya kwake hayo. Ndo hayo ya hayo sasa. Ila hayo tuyaache kwanza. Nimekuja ili upone nafsi yako kwanza, kwa sababu ukiiponya nafsi yako umeisaidia leo, kesho na hata baada ya uzima wa milele. Sema amen. Kwa unachohitajika sasa ni kumpokea tu Bwana Yesu, kwa sababu kwa kumpokea Bwana Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, baada ya dunia inakuhakikisha kuna uzima wa milele. Kwa hiyo wewe utaishi salama na baada hapo unaendelea kuishi. Wale wanaishi motoni. Okay, umeshai anipe mtu alio test anayetumiaga sana mishumaa, kikimdondokea kinta, so akiungua, alafu sekunde 3 za kwanza. Hebu tupe ushuhuda, kuna huyo mtu akidondokewa na nta ya ule mshumaa sekunde 3 za kwanza, sio moto, kwa sababu ule unazimaga. Okay, huyo mtu yupo. Atupe ushuhuda mtu ambaye ashaiteketea kwa moto. Kuna huyo mtu? Hayupo. Atupe mtu ambaye ushaitesti mkono, yani ukasema tu na hizi dhambi zangu atangazaga Yesu, oh Yesu Yesu na jehanamu ya moto. Ukaanza kupiga mazoezi taratibu. Ukipika maharage na unaweka mkono kidogo ili kuanza kuzoea moto wa jehanamu. Ukifika ile sio jambo geni. Kuna huyo mtu? Hayupo. Kwa sababu hata huo moto wenyewe mdogo unakushinda kustahimili. Huo ndio ukweli. Sasa ninakuhakikisha kuna moto wa milele ambao huyu Yesu ambaye tunakwambia ni mwanaume, ni fundi. Huyu Yesu Bwana ni hatari. Ukimkataa sikutishi, huo ndio ukweli. Ukimkataa Yesu anachokufanya kule motoni, anakufanya, ana nguvu, ni Mungu. Kwa hiyo anakufanya usiungue, yani uteketee ila unaungua. Hiyo ndio. Achana na ile yako ukipika maharage unasogezea kidogo kwamba dakika 5 nizoe, achana na hiyo. Hii yenyewe anakupa uwezo wa kutoungua, yani hauteketei. Ila umo tu mjomba. Maumivu ni yale yale, ila umo. Ndio maana nakwambia heri umpokee leo Yesu, kwa sababu maisha baada ya duniani hukumu yake ni mbaya kuliko ulivyoishi duniani. Na kibaya zaidi ni milele. Unajua bado hapa ni miaka 70 unaisha, vinaisha, tunakusahau, tunakusika. Mhudumu wa jana akasema tunachimba futi 3 kwa 2, kwingine tunalima. Bora hata huyo, lakini huko ni milele, yani unaungua milele. Na ndio maana ni muhimu sana kumpokea Yesu. Leo ukimkataa ni hasara ya maisha yako ya baadaye. Yesu ndiye njia, kweli na uzima wa maisha baada ya duniani. Unamhitaji Yesu ili kuepuka moto, kwa sababu huo moto ni halisi. Unamhitaji Yesu Ya baadaye inaamua ulivyoishi leo. Na ndio maana ni heri umpokee leo Yesu serious. Kwa nini umpokee Yesu? Tunampokea Yesu ili tusamehewe dhambi. Kila anayempokea Yesu anatulia kwenye mizigo ya dhambi, hata kama alitenda nini, ndio kazi za Yesu hizo, ili akutengeneze. Tunampokea Yesu ili atutoe kwenye kila nguvu ya giza. Yaani kama unaona kuna nguvu zinakusumbua, yaani ndio leo sasa, yaani huwezi amini, yaani hapa Yesu anaona hata simalizi mtoto naye. Unajua Yesu anaona hapa kwamba huyu mtoto unajua anaongea sana kwa sababu kuna mtu anataka nimponye. Uko hapa, usijali. Yesu anatoa nguvu za giza, ni wewe tu kumpokea, kumfanya kuwa Bwana na Mwokozi na Mungu wa maisha yako. Ukimpokea Yesu anakufanya nini? Ukimpokea Yesu anakupa uwezo wa kushinda kila kitu ambacho ulikuwaga kinakushinda. Na ukimpokea Yesu hauishi kuishi na amani duniani tu, mbinguni ni milele amani na uzima. Watu wa Mtwivila tumewaletea dawa Yesu. Watu wa Mtwivila tumewaletea dawa Yesu. Tuna dawa ya ndoa sisi, tuna dawa ya familia, tuna dawa ya ugonjwa sisi, tuna dawa ya viburi sisi, tuna dawa ya kila ugonjwa, tuna dawa ya dhambi, kiukweli tuna dawa ya moto wa jehanamu, naye ni Yesu, naye ni Yesu. Ukimpokea leo, ukimpokea leo, umepona na kila kitu. Simama kwa miguu yako. Wewe ambaye una ugonjwa, una shida, usijali, ndio mambo ya Yesu yenyewe na yuko hapa. Unaondoka, nimekwambia unaondoka umepona muda huu. Yaani kama unajua umekuja na shida, unaondoka muda huu umepona. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu tawala.
Tusogee, tusogee, sogea tu karibu, usijali.
Yesu,
Yesu yuko hapa.
hakuna kama wewe.
Yesu ni halisi. Shukuru kwa sababu nimezisikia habari zako kwamba wewe ni halisi, unatupenda tulivyo, unatupokea tulivyo, unatutengeneza na kutufanya bora zaidi, unatuingiza katika ufalme wa mbinguni. Baba, katika jina la Yesu, leo nimekuamini uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, unifanye mpya, unitengeneze. Nimekupokea leo, karibu ndani yangu, ukae na mimi, unitengeneze na unisaidie. Kaa kimya. Tunaweza tukaombea watumishi wa Mungu hawa, tunaweza tukawapaza sauti zetu kuombea. Katika wokovu niwatunze neema hii kama ambavyo imetenda kazi katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, maisha yao kuanzia sasa yanabadilika na yanafunguliwa kwa damu ya Yesu.
Bwana,
Kila aina ya mizizi ya dhambi haitakuwa na mamlaka juu yao katika jina la Yesu. Kuanzia sasa maisha yao yamehamishwa kutoka kwenye hiyo giza, maisha yao yamewekwa nuruni kuanzia sasa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu.
kama unajua una shida, hata kama uliokoka una shida, nimekwambia inaisha hapa. Usipate shida, mtu wa Mungu. Hizi ndo kazi za Yesu. Sisi tunaamini Yesu wetu sio wa kubahatisha, ni wa uhakika. Una changamoto yoyote, ndio maana Yesu alikufa msalabani. Ukweli ni kwamba Yesu alikufa msalabani tusamehe dhambi zetu na tuwekwe huru. So kila maonezi sio haki yako, hiyo ni haki ya Yesu. Haki yako ni huru. Sogea mbele, Yesu yupo, mambo yake haya ndio mambo yake nani? Sogea mbele, mtu wa Mungu. Kama unajua una changamoto, shida yote, unahitaji mkono wa Mungu.
Sogea mbele. Ukweli ni kwamba jana nilikwambia Mungu anapokuja ndani ya maisha ya mtu huwa anakuja kumsaidia. Mungu anapokuja ndani ya maisha ya mtu, kila aina ya kifungo huwa na kawaida kuachia. Biblia inasema alikuja ili sisi tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Uzima ni haki yako. Haki yako ni uzima. Wewe sio kuteseka, wewe sio kuhangaika. Mungu ametuleta mahali hapa ili ufunguliwe.
Amen.
Mungu ametuleta mahali hapa ili upone. Kama unajua una changamoto yoyote inakusumbua, sogea mbele hapa.
Gonjwa haya, kamata moto, kamata moto, fire out! Wewe ugonjwa uliyekaa kwa njia ya pepo, wewe ugonjwa mahali popote ulipojificha kwa mtu huyu, rabakatamayadabaraba rikatabarabara, chomoka chia, chomoka chia, chomoka chia, chomoka chia, chomoka chia. Wewe ugonjwa hauna mandate, hauna mamlaka. Hey, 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 fire everywhere. Rabakatabarabara, nenda, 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 nenda.
Weka mkono kwa huyu mtu. Jeshi, weka mkono.
Rabakatabayadaba rimakatabaraba shakatabaraba. Wewe ugonjwa uliyekaa kwa mtu huyu umemtesa kwa muda mrefu, shakatabarabara shanamakaraba, acha, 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 acha. Pokea afya, pokea Uzima, pokea afya, pokea.
Sikiliza, kama una shida yote njoo mbele. Lakini pia kama unajua weza mume wako, weza mtoto wako, weza ndugu yako ana changamoto ya ulevi, njoo mbele. Niwaambie ukweli wa kwamba watu wa Mungu, kuna wengine wanakunywa pombe wenyewe hawapendi, wakikaa peke yao wanasema kiukweli, mke wangu mimi mwenyewe sipendi kunywa pombe, kiukweli mimi mwenyewe sipendi, lakini basi tunajikuta inakuwa vile. Ukweli ni kwamba shetani huwa anatuma matatizo. Shetani anaweza akapanda. Biblia inasema hivi, pando lolote asilolipanda Baba, Kristo huwa analing'oa. Yeye unaweza ukashangaa ukapambana ulevi, ukamshauri sana, ukashindwa. Kumbe ni nini? Ni roho. Kumbe tayari ashalogwa. Ashatupiwa roho ya uchawi tayari, ya ulevi tayari. Haleluya. Tayari watu washakuroga. Wanasema huyu akipata tu fedha, fedha zake zitaishia kwenye magonjwa, fedha zake zitaishia kwenye madeni. Bila msaada wa Mungu huwezi kuvuka. Mwaka 2021 nilienda Kagera kuhubiri mkutano wa Injili. Mzee mmoja tumeenda kuombea nyumba yake, amepiga msingi toka mwaka 2013 mpaka 2021 ilikuwa bado tu msingi. Sio kwamba hela alikuwa hapati, hela alikuwa anapata, tena alikuwa anaingiza hela nyingi sana. Lakini nini? Watu tayari washaloga. Anasema huyu mtu hawezi kufanikiwa. Manake nini? Kuna vitu ukweli kwa akili za kibinadamu huwezi kuvuka. Unahitaji msaada wa Mungu. Na mimi nikuhakikishie, huyo ndugu yako anayesumbuka na ulevi, muda huu tutakapoomba, nguvu ya Mungu itamshukia huko kwake. Nienda na rafiki yangu mmoja kule Mbeya. Tukaenda usiku mida kama ya saa 3 saa 4 kwenda kuhubiri kwenye kilabu fulani. Tumefika pale, mama mmoja alikuwa yani akaanza kututukana wakati tunahubiri. Sisi tukasema haya isiwe kesi, tukamwomba Mungu. Tulipomwomba Mungu, sisi lengo letu sio ilikuwa kumwomba Mungu. Lengo letu ilikuwa Mungu amgeuze huyu mama anayetukana, aache ulevi. Na wakati huo alikuwa amelewa kabisa. Sasa hivi tunavyozungumza, yule mama ni mwimbaji mzuri sana, ashaacha ulevi. Nini? Mungu ana uwezo wa kubadilisha. Kijana mmoja nikawa namuombea, alikuwa na ukimwi, yuko Morogoro. Alikuwa na ukimwi, akaniambia mtumishi, hivi inawezekana kweli kupona ukimwi? Nikamwambia ni swala dogo sana mbele za Mungu. Tumefanya maombi siku 3 tu, ukimwi ukapona kabisa. Mungu ana uwezo. Mungu anachohitajiki ni mtu kuamini tu. Wote waliompokea aliwapa uwezo. Alituhamisha. Anaweza kumhamisha mume wako kutoka kwenye ulevi. Anaweza kumhamisha mtoto wako kutoka kwenye ulevi. Inawezekana. Sogeni mbele yako. Mungu, nimechoka kuona ndugu yangu anateseka na ulevi. Nimechoka kuona ndugu yangu anasumbuka na hiyo changamoto.
Kwa jina la Yesu, hiyo changamoto iliyopandikizwa ndani yake, kwa jina la Yesu ninaiamuru toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Huo ulevi, hiyo roho ya ulevi iliyokaa ndani yake ambayo ina lengo la kula uchumi wetu, kwa jina la Yesu toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Watumishi wa Bwana, tupite kuweka mikono juu yao. Pita kuweka mikono. Yaani utakapokuwa unaweka mikono ndio itakuwa inakuwa hivyo. Ndio Mungu atakuwa anatenda hivyo.
Vifungo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila mtu ambaye ana roho ya madeni sahihi, kwa jina la Yesu. Roho ya madeni popote uliko, achia mtu, achia mtu, achia mtu kwa jina la Yesu, achia mtu kwa jina la Yesu. Chomoka saizi, chomoka saizi, chomoka saizi. Rakatakata, shatakata, rako, rada, rikadadada, shadadadada, rikakakata, makadekade, shadadada. Kila mtu mwenye roho ya madeni ninamfungua saizi, ninamfungua kwa jina la Yesu, ninamfungua kwa jina la Yesu, ninamfungua katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninashughulika na wewe roho ya madeni, achia huyu mama, roho ya madeni, achia huyu baba, achia kwa jina la Yesu. Ninamhamisha, ninamhamisha, ninamhamisha kwenye vifungo vya madeni. Wewe roho, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na ninaliweka neno la Bwana kwenye maisha yake katika jina la Yesu. Pokea wepesi wa kulipa madeni pasipo kukopa tena. Bwana amekutendea. Kama unajua ulikuwa na shida ya madeni sio ya kawaida, Bwana amefanya operation juu ya maisha yako. Lipo badiliko, hautahangaika na madeni tena. Sikia neno la Bwana. Bwana ameiona imani yako, amekutoa kwenye hiyo roho ya madeni. Rikakaka shatata rikatata masatata rikako shatata. Unahamishwa saizi kwa jina la Yesu.
Unahamishwa kwa jina la Yesu. Unahamishwa kwenye ufalme wa giza. Unahamishwa kwa jina la Yesu. Kwenye ufalme wa giza. Unahamishwa kwa jina la Yesu. Ndio uponyaji wako huo. Kwenye hiyo shida ya ndoa, ninatuma majibu, ninaituma amani, ninatuma vile uhitaji wako unavyotaka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu maisha yako yamerahisishwa sawasawa na mkono wa Bwana ambaye ninaweka juu ya maisha yako jioni ya leo. Rikaka shataka elikadega makadegada shadegada, ninaweka mkono wa Bwana kwenye maisha yako kwa kadri ambavyo unahitaji, ukafanye kazi hiyo kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, mkono wa Bwana uko juu yako kukutendea mema, usijali. Mkono wa Bwana uko juu yako kukutendea mema. Una mkono wa Bwana tayari uko juu yako kukutendea mema. Kwenye hiyo shida, kwenye hiyo changamoto, uko huru, umefunguliwa, umefunguliwa. Yapo mema mengi katika jina la Yesu. Waliojaa na uchungu, Roho Mtakatifu fanya operation yako. Kila aliyejaa na uchungu ametunza watu, ninaachia operation ya leo kwa jina la Yesu. Huo mzigo uachie, huo mzigo uachie, huo hasira uachie kwa jina la Yesu. Huo uchungu uachie, huko kutosamehe, mkono wa Bwana juu yako kukutoa kwa jina la Yesu. Rikapakaka rakapapapa shatetetete rikorobo saka. Moyo wako unakuwa mwepesi sasa hivi, moyo wako unakuwa mwepesi, moyo wako unakuwa mwepesi. Rakakapa shatata rakaka shatata kwa jina la Yesu. Elikadesika likadekadekada. Kila aliyekuwa na changamoto ya kusamehe aweze sasa hivi kusamehe kwa jina la Yesu. Kila aliyejaa na uchungu kutokana na mazingira yaliyopita, Bwana Yesu anakuweka huru sasa hivi kwa jina la Yesu. Rakaka shadagada. Kila aliyekuwa na shida ya moyo inaachia hiyo shida kwa jina la Yesu. Imeachia hiyo shida kwa jina la Yesu. Yesu yuko mahali hapa. Yesu yuko mahali hapa. Yesu ni halisi kuwafungua watu wake kwa jina la Yesu. Kila changamoto unapokea wepesi sasa. Hujawahi ishi maisha ya furaha kwa jina la Yesu. Unapokea furaha ya roho sahihi. Unapokea furaha ya roho sahihi kwa jina la Yesu. Maisha yako yamegeuza. Bwana anakuchomoa mzima mzima kwenye ufalme wa giza, anakuingiza katika ufalme wa nuru katika jina la Yesu. Uzima uwe juu yako, afya iwe juu yako, majibu na mema mengi ya Bwana yako juu yako kwa jina la Yesu. Kama ambavyo umemwamini Bwana na ukasogea mbele, Mungu hajawahi dharau imani ya mtu. Kama ambavyo umempa shida yako na ukumpelekea mganga jioni ya leo, Mungu hajadharau muda wako, ni sadaka tosha. Kwa jina la Yesu nimeweka mkono wa Bwana kwenye maisha yako, utaenda na wewe, utakutendea mema. Huo mkono wa Bwana utakutendea mema. Huo mkono wa Bwana utakupa furaha. Huo mkono wa Bwana kila mahali ambapo ulikuwa unapunguka, huo mkono wa Bwana nilioweka kwenye maisha yako jioni ya leo utakutendea mema. Shida yako haipo tena. Aliyekuwa hawezi kusamehe kwa jina la Yesu atasamehe sasa kwa jina la Yesu. Aliyekuwa amebeba uchungu, huo uchungu haupo tena kwa jina la Yesu. Bwana amefungua watu, Bwana amewatendea watu. Pamoja tumshangilie Jehova.
Yes. Ongeza makofi mengi kwa Yesu. Ongeza makofi mengi kwa Yesu. Aliyetenda makuu ni Yesu Kristo. Haleluya. Amen. Basi Mungu akubariki sana kwa uwepo wako na uwepo wako na uvumilivu wako mpaka wakati huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ratiba ya mkutano kwa mchana, mkutano wa mchana tunaishia muda huu. Bwana Yesu asifiwe sana.